Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hii leo Bongo Super Media tupo hapa kumwangaza mnyama aitwaye ngiri na wengine hupenda kumuita kasongo. Katika video hii tumeandaa mambo mengi kweli kweli usiyoyafahamu kuhusiana na mnyama ngiri, mnyama pekee ambaye anamtesa simba kwa spidi yake. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tumwangaze mnyama huyu ngiri. Mwonekano wa mwili wa ngiri. Ngiri ni mnyama mwenye mwili mkubwa kiasi na miguu mifupi. Uso wake ni mpana ulio na makunyanzi na meno ya juu ya ngiri ni makubwa na hutokeza kama pembe. Kwa maana ukimtazama ngiri, hasa ngiri dume, huwa ana meno makubwa ya juu ambayo yamechomoza kama pembe. Tabia za kijamii za kwake mnyama ngiri. Ngiri ni mnyama wa kijamii. Mara nyingi huishi katika makundi yanayojulikana kama sounders. Makundi haya yanajumuisha mnyama mama na watoto wake, na wakati mwingine huwa na ngiri wa kiume dume. Kwa maana ngiri huwa wanaishi kijamii, kwa maana inaishi familia kabisa, dume, jike pamoja na watoto. Ndivyo ambavyo ngiri huwa wanaishi. Kitu namba 3 usichokifahamu kuhusiana na mnyama ngiri: marekebisho ya mazingira. Ngiri ni wanyama wanaopendelea maeneo ya savana. Yaani katika maeneo ya savana basi ngiri hupenda kukaa kwa wingi. Lakini pia ngiri wanaweza pia kuishi katika misitu ambayo ni mikubwa kiasi. Lakini pia wanapenda kuishi katika maeneo ya milima. Ngiri hupenda kutafuta hifadhi katika mashimo au vidimbwi ambavyo hutumia kama kinga dhidi ya wanyama wakali na jua kali. Hii watu wengi wanafahamu the way jinsi ambavyo ngiri huwa wanaishi. Ngiri mara nyingi utaratibu wake ni kuchimba mashimo kuelekea chini ya ardhi, na mara nyingi huwa wanaishi humo. Hii inatokana pindi ambapo wanyama wakali wala nyama wanapowavamia ngiri, haraka iwezekanavyo ngiri hukimbia na kuingia ndani ya mashimo hayo. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba ngiri ni moja ya mnyama mwenye spidi kweli kweli, na watu mbalimbali huwa wanasema kwamba ngiri ni mnyama ambaye anaanza kwa spidi ya 100 kukimbia. Haya bwana, tuangaze jambo namba 4 ambalo hulifahamu kuhusiana na ngiri: chakula ama lishe yake ngiri. Ngiri ni wanyama wa aina ya omnivore, yani hula mimea na nyama kidogo. Hula majani, mizizi, matunda na hata wadudu kama vile vijidudu na mayai ya ndege. Hapo utagundua kwamba ngiri huwa anakula nyama kidogo, anakula majani, mizizi, matunda, mayai na vitu vingine mbali mbali. Licha kwamba ni mnyama mla manyasi, lakini pia hata nyama kidogo huwa anakula ngiri, ama wengine hupenda kumuita kasongo. Jambo namba 5 ambalo hujalifahamu kuhusiana na mnyama ngiri ni mbinu za kujihami. Ingawa ngiri ni mnyama mdogo kiasi na dhaifu, lakini pia huwa ana nguvu na kutumia meno yake ambayo yamekaa kama pembe kupambana pindi ambapo anapatwa na matatizo ama maadui huwa wanamshambulia. Wakati wa hatari, ngiri hutafuta njia ya kukimbia haraka kwa kutumia miguu yake ya nyuma na hukimbia kwa nguvu sana pindi ambapo anazidiwa mnyama huyu ngiri. Jambo namba 6 ni mizinga ya ngiri. Ngiri hufanya vidimbwi au mashimo kama makazi yao, ambapo hutulia au kujificha wakati wa hatari. Mashimo haya pia hufanywa kama maeneo ya kutafuta kivuli au joto la mwili. Pindi ambapo jua linakuwa kali, ngiri huingia ndani ya mashimo, hutulia na kuweza kutengeneza vizuri mwili wake humo ndani kutokana na kuwa na kivuli kidogo. Lakini pia mashimo hayo hayo wakati wa baridi huwa yatengeneza joto kutokana ni mashimo ambayo yamechimbwa yako chini ya ardhi. Jambo namba 7 ambalo watu wengi hawalifahamu kuhusiana na mnyama ngiri kasongo huyu ni uzaaji wake ngiri. Tafiti na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba ngiri ni kiumbe ambacho kinabeba mimba na kinabeba mimba takribani miezi 5 mpaka 6, na kisha ngiri huanza kuzaa watoto. Anazaa mtoto mmoja hadi watoto 4. Hiyo ndio idadi kubwa ya ngiri akiwa anazaa, na watoto hao wanaitwa piglets. Hao ndio watoto wa ngiri, jina lao huitwa. Wanapozaliwa watoto wa ngiri Ni vipofu na wanahitaji kumtegemea mama yao kwa uangalizi na lishe. Kwa maana ngiri watoto wake akizaliwa wanakuwa kama watoto wa binadamu, kwa maana hawaoni, watoto vipofu. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda taratibu wanaanza kuona na uangavu unapatikana. Moja ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, ngiri anavyosifika kwa spidi aliyokuwa nayo, je, ana spidi kubwa kuliko simba ama wanyama wengine wa porini? Jibu ni hapana, kwa sababu tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba mnyama ngiri ama mnyama kasongo spidi yake inaanzia kilomita 25 mpaka kilomita 50 kwa lisali moja. Hii inatokana na aina ya ngiri dume ama jike. Dume anakimbia sana, kwa hiyo dume anaweza kaenda mpaka kilomita 50 kwa saa, lakini jike anachezea kwenye 25, 30 na kuendelea. Hivyo ndivyo ambavyo spidi ya ngiri ilivyo, na spidi hii inawasaidia ngiri kukimbia kutoka kwa wanyama wakali au hatari, na ni muhimu kwa kujilinda katika mazingira yao ya porini. Ingawa si wanyama wa kasi sana kama wengine, wanapotaka kukimbia haraka wanatumia nguvu zao za kimwili ili kukimbia kwa kasi kubwa sana. Yaani ngiri akiwa anakimbia hutumia kila kitu chake akimbie kwa kasi kubwa zaidi. Huyo ndio mnyama ngiri. Lakini pia kuna swali ambalo watu wengi pengine wanakuwa wanajiuliza, je, mnyama huyu ngiri kwa maisha ya kawaida tu anaweza akaishi kwa umri wa miaka mingapi? Na tafiti mbalimbali za wanyamapori zinaeleza kwamba mnyama ngiri katika maisha ya kawaida tu, ngiri anaweza akaishi miaka 15 mpaka 20. Hii ni nje ya kuwindwa na wanyama wengine. Hata hivyo, maisha yao yanaweza kuwa mafupi zaidi katika hali za hatari kama vile kwenye mbuga za wanyama au maeneo yenye maadui wengi, ambapo wanaweza kufa kutokana na uwindwaji wa wanyama wakali ama magonjwa. Maisha ya ngiri yanaweza kuwa ni marefu zaidi, yanaweza yakafikia mpaka miaka hiyo 20. Hayo ni makadirio ya umri wa mnyama ngiri kuishi. Hivyo ngiri miaka yake mingi huishi kwa miaka 20. Mnyama ngiri ni mnyama ambaye anaepuka hatari nyingi kweli kweli akiwa msituni ama mbugani, kwa sababu ingawa ngiri wana uwezo wa kujihami, lakini pia mara nyingi huwa katika hatari kubwa kutoka kwa wanyama wakali kama simba, twiga, lakini pia wanyama mbalimbali, chui, fisi na wengine mbalimbali. Hivyo basi ngiri huwa wanategemea ustadi wao wa kuepuka hatari na akili zao za haraka kama mbinu za kujilinda, kwa sababu ngiri ni miongoni mwa mnyama ambaye anafahamu kabisa hatari inakuja ama sehemu hii kuna hatari, na mara nyingi huwa anatumia akili yake kubwa aliyokuwa nayo ili kuepuka hatari hiyo. Anaweza akasimama akawa ametulia, akagundua kwamba hapa sio sehemu salama, kuna wanyama wananiwinda, na papo hapo unashangaa ngiri anakimbia kwa spidi kubwa sana, na wanyama ambao walikuwa wakimwinda wanabaki wanashangaa tu, wanaona ngiri anakimbia kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Kimsingi ngiri hapo anakuwa tayari ameshagundua kwamba yupo katika hali mbaya, yupo katika hatari, ndio maana hukimbia kwa spidi kubwa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, huyu mnyama ngiri watu wengi wanampenda sana kutokana na klipu zake ambazo zinazagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Je, na wewe unamkubali mnyama huyu ngiri? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Bongo Super Media, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuwa tumeweka hapa video mpya. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.